Hatua ya kwanza, asiyeweza kusimama akae kitako, asiyeshindwa akashindwa kwa kitako basi alale. Na kulala kwenyewe kumeelekezwa, unaanza ubavu kwanza wa kulia, umeshindwa kushoto, umeshindwa ulale chale, kwa hali itakapokuwa. Kadhalika katika kuendea udhu, umekosa maji basi utayamamu, lakini pia maji yapo, lakini ni madhara kwa hiyo ukitumia utapata madhara, utaugua, utapata madhara, utakufa, basi acha maji, tayamamu. Swala, mtu anaumwa maradhi haya yetu ya sasa, kiharusi na mfano wake, kiasi ambacho ana akili tu lakini movement yote hana. Muda wa swala umefika na mhudumu yuko pamoja na yeye na muda unamuondoka, afanye nini huyu bwana? Mtu wa kumsaidia kumtilisha udhu hayupo, mazingira aliyokuwa nayo ni mazingira si mazuri, si salama kwa sala, kuna najisi pale, hayupo kumwandaa hivyo. Je, huyu mtu afanye nini? Huyu itamlazimu asali hivyo hivyo, tena atasali kwa kutumia akili. Sasa hivi nasoma alhamdu, nasoma sura, sasa hivi na rukuu, sasa hivi na itidali na sujudu, anakwenda kwa akili mpaka ile sala na anaimaliza, na huku ana najisi na hana udhu, atasali hivyo hivyo. Bali pia wanazuoni wanasema atafanya ishara kwa kutayamamu kwa akili kwamba sasa natayamamu, tatayamamu na atasali kwa akili yake mwanzo mpaka mwisho. Ila yeye ana ruhusa kubwa ya kusali jamu badala ya kusali kawaida kwa hali aliyokuwa nayo. Fattaqullaha mastata'tum. Hivyo Muislamu haruhusiwi kuiacha sala ikapita kwenye wakati wake. Kwa hivyo ukijua wewe mume na mke ajue, ukijua baba na mama pia ajue, ili jukumu likuondokee. Ikitokea dharura hiyo afanye, asipofanya wanaoja muelimisha, jukumu utalichukua wewe. Ni mara nyingi wake zetu hawajui kitu, hatuwaelimishi, hatuwapi. Ikitokezea kutokezea, naacha sala maskini ya Mungu, hasa kipindi ambacho wao ni wajawazito, na kwa mtihani mkubwa sana. Mume kipindi hicho asipokuwa makini atachukua jukumu kubwa sana mbele ya Allah, kwa kuwa mkewe hasali, eti anasikizia na umu hawezi kusali. Hapana, mwelekeze, mfahamishe asali. Madhali akili yake ipo, anajitambua kwa machungu yote alikuwa nayo, basi asali hivyo hivyo, hawezi kuacha sala. Hivyo leo tukiendelea kitabu chetu hichi ukurasa wa 192, sehemu tuliyokuwa nayo ni paragrafu ya 3 ya 4 kutoka chini. Hunaka sunanun ukhra ghairu rawatib akiduha alwitru, kuna suna nyingine ukiacha hizo suna ambazo kwa tukizungumza za kablia na baadia ambazo si rawatib. Rawatib zile ambazo mutabia tuliswala. Akiduha alwitri, yenye nguvu kuliko hizo ni sala ya witri. Wa huwa khatamu salati laili biraka, ni kuhitimisha sala ya usiku kwa rakaa moja, au thalath au tatu, au khams au tano, au saba au saba, au tisa au tisa, wa aktharuhu 11, na wingi wake ni rakaa 11. Walwitru sunnatun muakkada, na witri ni sunna yenye nguvu sana. Hatta qala baadhi ahli ilmi, mpaka wamesema baadhi ya wanawachuoni, innahu wajibu, hiyo sala ni wajibu. Wengine wamethubutu kusema hivyo kama Imam Abu Hanifa, hiyo ni wajibu. Waqala al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, pia amesema Imam Ahmad Allah amrehemu, man taraka alwitra, atakayeacha sala witri, fahuwa rajulu sui, yeye ni mtu mwovu, mtu mbaya. La yanbaghi an tuqbala lahu shahada, haifai kukubaliwa shahada yake. Subhanallah, kuonesha uzito na umuhimu wa sala witri, Imam Ahmad ibn Hanbali amethubutu kuyasema hayo. Falwitru sunnatun muakkada, kilichokuwepo hasa kwa mujibu wa sheria, witri ni sunna yenye nguvu sana. Walakin laysa alwitru huwa alqunut, witri sio ile kunuti, yani dua alqunut ile, ay duau biqaulika, kuomba kwa tamko lako, Allahumma hdini fi man hadaita. Hii sio witri, ya Rabbi niongoze kama ulivyoongoza. Alwitru an takhtima salata layli bi raka, Witri ni kuhitimisha sala usiku raka moja. Sawaun qulta allahumma dini fa sawa umesema hayo au lam takul au kusema, hiyo ndio witri. Bal alqunut laysa bi sunnati daima, bal kunuti sio sunna ya siku zote. Alwitru bi raka mithlu, witri kwa raka moja, mfano lau annahu salla al-isha al-akhira, kama amesali sala isha ya mwisho, yani kasala sala isha kwa muda wa mwisho. Wa salla ratibu rak'ataini, akasala ratibu yake raka mbili. Wa autara bi wahida, akawitri kwa moja. Fa inahu yajuzu, inajuzu, wala mani, wala hakuna ubaya katika hilo. Yani mtu amesali witri sala isha usiku wa mwisho, yani kipindi cha mwisho kile tano huko nao ndo anamaliza anasalisha. Kwa baada ya sala akapiga raka mbili baadia, akaona inuka apiga raka moja witri, akahitimisha hiyo. Na safa inahu yajuzu, kufanya hivyo inajuzu, la wala mania, wala hakuna kizuizi kwa mtu kufanya hivyo. Wal itaru bi thalathi lahu sifatani, na mtu anayefanya witri kwa raka tatu, basi kuna sifa mbili au kuna aina mbili za kusali witri ya raka tatu. Alula, ya kwanza, yusalli rak'ataini, asali raka mbili, wa yusallimu, na atoe salamu, thumma yati bi thalitha, kisha alete raka ya tatu. Na hii ndo mara nyingi tumezoea sana katika misikiti yetu. Athania, aina ya pili au sifa ya pili, ayusalli thalatha, asali raka tatu zote, bitashahudi wahidin, kwa tahiyatu moja, wa yusallimu, na atoe salamu. Yani akianza kuswali hakai kitako mpaka raka ya tatu. Hii ni aina ya pili ambayo si mara nyingi kuizoea, tumezoea sana raka mbili na raka moja, lakini vizuri suna kama hizi ambazo zimekuja kwa njia mbili au zaidi ya moja, basi kuzileta katika aina zake zote, lakini si kwa maana katika sala moja ukafanya hivyo, la, ina maana kama utasali utasali hivi, pengine kesho utabadilisha, au pengine utasali hivi wiki hii, wiki ijayo ukabadilisha, la basa. Ukiendea suna zote inakuwa ni aula zaidi. Wal itaru bil khams, na witri kwa raka tano, ayusalli al khamsa jamia, atasali tano zote kwa pamoja, bitashahudi wahidi, kwa tahiyatu moja, anakwenda mpaka raka ya tano, hakai kitako. Wal itar bi sab'i, na witri kwa raka saba, ayusalli saba jamia, sali saba zote kwa pamoja, bitashahudi wahidi, kwa tahiyatu moja. Wal itar bi tis'i, na witri kwa raka tisa, yusalli bi tisa jamia, asali tisa zote kwa pamoja, lakini bitashahudaini wa salamin wahid, atasali kwa tahiyatu mbili lakini kwa salamu moja. Atasali kwa tashahudi mbili lakini kwa salamu moja. Mmoja atakaa lakini hatatoa salamu, atainuka ya mwisho atakaa, ndipo atakapotoa salamu. Kwa maana ya kwamba atasali rakaa nane. Idha salla thamania jalasa, atakapokaa atasali rakaa nane atakaa kitako, watashahada, na atakaa atahiyatu na kuisoma. Thumma qama, kisha atainuka, wa ata bitasi, atata ya tisa, watashahada, atatoa shahada, wa salama, na kutoa salamu. Kwa hiyo al-itar bitis'i, ayusalli tisa jamia walakin bitashahudaini wa salamin wahidi. Katika utaratibu huo raka nane kitako cha tahiyatu bila kutoa salamu, atainuka tena raka moja ndo atakaa tahiyatu na kutoa salamu. Fasarat alkhamsu wasab'u, kwa imekuwa tano na saba, sifatahuma wahida, sifatahuma wahida, sifa yao ni moja. Wa tis'u tanfard bisifatiha, na tisa imejitenga kwa sifa yake. Wa thalathu la sifatani, na raka tatu zina sifa mbili au aina mbili kama tulivyoeleza hapo awali. Raka mbili atahiyatu, baadaye raka moja na kumaliza, au raka tatu zote kwa kikao kimoja cha tahiyatu. Amma al-ihda ashara, ama anayesali raka 11, faisalli rak'ataini rak'ataini, yeye atakuwa anasali mbili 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 mbili. Wayakhtimu biwahida, atakuja kuhitimisha kwa raka moja. Atapiga mbili mbili, atakuja kuhitimisha kwa raka moja. Waqtu alwitri, na wakati wa witri, min salati al-isha, ni kuanza kwa swala ya isha, ila tului alfajri, mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Hatta law jamaa al-insanu jamaa taqdimi fi safari, Ataka mwanadamu ataleta jamu takdimi akiwa katika safari, au fil hadari, au akiwa yupo haiko safari. Fa inal witra yadkhulu waqtahu, witri itaingia wakati wake ule ule, walau kabla adhan al-isha, hata kabla ya adhan isha. Mfano masali jamu takdimu magharibi, kaisali isha kwenye magharibi, basi madhali ameshaisali isha, anaweza kusali witri hata kabla ya adhan ya isha, manake anaweza kusali witri na basi akalala, hakuna kosa katika hilo. Liana al-ibra bi surati al-isha, mazingatio ni swala ya isha imesaliwa. Walidhan qulna fi ta'rif al-witri, kwa hivyo tumesema katika kuleta maana ya witri, hiya rak'atun, ni raka moja, yukhtam biha salatu laili, kuhitimishwa kwa raka moja sala ya usiku. Au yukhtim biha salata laili, anaisali anahitimisha kwa raka moja wakati anaposwali swala ya usiku. Au thalatha, au tatu, au khamsa, au tano, au hasaba masabaka, au kwa mujibu kama tulivyotangulia kusema hapo awali. Fa in kana al-insanu yasalu, ikiwa mwanadamu anauliza, hal utiru kabla an anam, je, nilete witri kabla sijalala? Au utiru fi akhir laili, au nilete witri mwisho wa usiku? Qulna, tunasema inna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama bayyana alhukma, kumwambia hakika Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama kabainisha hukumu ya jambo hilo. Faqala, na akasema, man khafa an la yaquma min akhir laili, yote atakayehofia kwamba hatosimama mwisho wa usiku, falyutir awwalahu, basi asali witri mwanzo kabla ya usiku, mwanzo wa usiku. Waman tamia an yaquma akhirahu, atakayetumaini akatumai kwamba ataamka mwisho wa usiku, falyutir akhira laili, basi alete witri mwisho wa usiku. Fa inna salata akhir laili, kwani sala ya mwisho wa usiku mashuhudatun, ni yenye kushuhudiwa. Wa dhalika afdal, na hiyo ni bora zaidi. Kila ukisali mwisho ndio kipindi kizuri zaidi, na kipindi ambacho Allah tabaraka wa taala yuko karibu sana na waja wake kipindi hicho, na mambo mbalimbali nasema nani muombaji nimpe kadha wa kadha. Kwa hiyo itakuwa ni bora zaidi. Ama ana udhuru, amechoka sana, hawezi kuinuka na ana kawaida kusali witri, basi atasali mwanzo wakati, fala mania lahu bidhalika. Walakin law annahu tamia an yaquma min akhir layli, kama bwana alitumaini, alikuwa na nia kwamba atataraji kuamka usiku, wa akhara alwitra ila akhir layli, akaiakhirisha witri mpaka mwisho wa usiku, walakinahu ma qama, kibahati mbaya hakuweza kuamka. Famadha yasnau, mtu huyu afanye nini? Kaja kushtuka, alfajiri ishaingia ya sala, witri hamna tena, nini afanye? Naqulu, nasema yaqdhi, atalipa hiyo, lakin la yaqdhihi witran, hatoilipa ikiwa ni witri, bali yaqdhihi shufa, atailipa ikiwa ni shufa. Sasa fa idha kana min adati ayutira bi thalath, ikiwa kawaida yake bwana anasali tatu usiku, salla arba, atasali mchana wake baada ya jua kuchomoza ngapi? Atasali nne. Wayutiru bi khamsi salla sita, au yutiru bi khamsi salla sita. Na kama alikuwa na kawaida kusali rakaa tano, atasali sita. Au yutiru bi sab'i salla thamania, au yutiru bi tis'i salla ashara, au yutiru bi ihda ashara salla ithnatai ashara. Kwa hiyo atasali idadi ya shufa mchana kwa mujibu wa anavyosali yeye usiku: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Atafanya hivyo katika mchana baada ya jua kuchomoza. Kapata wapi shekhe? Anasema naam, lianahu thabata anin nabii alayhi salatu wasalam annahu annahu wa kana idha ghalabahu naum, ilikuwa yeye Mtume sema unapomzidi usingizi au wajaun au maumivu, wakati mwingine si usingizi, mtu kashughulika bwana, mchana kutwa pirika, kalala na uchovu kweli kweli, kiasi ambacho imekuwa vigumu kuamka usiku. Salla minan nahari, atasali mchana ithnatai asharata raka, atasali raka ngapi?
12. Kwa hiyo kitendo cha kusema 12 kwa yule ambaye anayesali raka 11, ina maana anayesali chini hapo atasali shufa kwa mujibu wa kile anachokifanya katika wakati huo usiku. Khairul amal adwamuha wa in qalla, ubora wa amali kwa mbele ya Allah ni ile ambayo anaidumisha mja japo kwa ni kidogo. Kwa hivyo usitake mengi na makubwa wakati huyawezi, chukua kidogo unachoweza kudumisha kuliko kingi ambacho huwezi kukidumisha. Wa mina sunani aidan, na miongoni mwa sunna ukiacha witri, salatu duha, ni swala ya duha. Wa hiya rakaatani, na hii ni raka mbili mwanzo, au arbaa au raka nne, arba au situ au sita au thamani au nane au ashura au kumi au ithnata ashara au ni raka 12 au mashit au unachokitaka, lakini aqalluha rakaatan, uchache wa duha ni raka mbili, uchache wa duha ni raka mbili. Waktuha, na wakati wake, min irtifai shamsi, ni kule kuinuka kwa jua, kadra rumhi, kiasi cha mkuki, ila kubaili zawali, mpaka kabla kidogo ya zawali ya kugeuka jua. Kullu hadha waqtu li salati duha, wakati wote huu ni wakati wa swala ya duha. Hapa kuna vitu viwili tuvizingatie. Cha kwanza, aliposema yule ambaye ana kawaida kusali usiku rakaa tatu atapiga 4, 5, 6, 7, 8 na kadha na kuendelea, na akatoa ushahidi wa hadithi Mtume salama akasema yule ambaye utakayemshinda usingizi, akazidi usingizi au maumivu ya mwili ya uchovu, akashindwa kuamka kusali kwa uchovu wa kuchoka au uchovu wa maradhi, akashindwa kufanya kiamu laili usiku, atasali mchana wake rakaa 12. Lakini salatu duha amewekea limiti, inaanza muda gani na inamaliza muda gani. Ama yule ambaye analipa witiri yake ya mchana hakuweka angalizo la muda wapi mwisho, kilichosema ni Musa, yani mchana. Mchana huu mwisho saa ngapi haikuzungumzwa. Kwa maana hiyo mtu anaweza akailipa hii mapema kabla ya zawali au hata baada ya zawali, kwa mujibu wa hali na mazingira atakavyomruhusu. Lakini mara nyingi sana ikitokezea fursa kama hii, basi ni aula ukaisali mapema, kwa sababu ukichelewesha, tuna mengi wanadamu, mara utasahau, unajikuta ushaisahau, ushaingia usiku mwingine. Kwa hiyo aula ukaisali mapema, udhia ushaumaliza. Lakini nafasi bado ipo, ikiwa umesahau ukakuja kumbuka zawali au baada ya asri, basi unaweza kaisali. Kwa hiyo sio kama mtu wakati mwingine ameshalia swala la asri akaanza kusali, shehe vipi? Mwingine anakuwa na dila kama hili analileta, na ule mzozo kwamba baada ya sala la asri kuna sala, kuna sala. Kumbe ilionekana Mtume sema alikuwa na sala fana kuisali, akaisali wakati wa alasiri, inaonekana kasali baadia. Mzozo katoka hapo baina ya watu kushindana, kuna baadia, kuna baadia, baadia kuna kile baadia ipo, mpaka mzozo kwa mkubwa kupita kiasi, wakati kitu ni chepesi kabisa. Kwa hiyo hilo la kwanza, angalizo la kwanza. Angalizo la pili, imetajwa duha hapa, lakini kuna jina lingine ishraq. Kwa hiyo kuna watu wanasema salatu duha na ishraq ni swala mbili tofauti. Ishraq ni ipi na duha ni ipi? Naambia hapana. Witri qiyamu laili, tahajjudi qiyamu laili, au sio? Tarehe. Hasa majina kama haya watu wanakuwa wanawachanganya, halafu wanajua kuna hii, kuna hii, kuna hii, kuna hii. Kisa ambacho nasema tena, wallahi mimi mwenyewe nimeshuhudia, nimeona watu wamesali usiku, ameanza saa 7 mpaka anakaribia alfajiri na kuadhiniwa, anasali tu. Anasema kwanza alikuwa anamaliza sala yake ya tarawehe, akainuka tahajudi, akainuka witiri, kuna 20, kuna 8, kuna 8, alafu anamaliza witiri raka 3. Vijana anamaliza hapo tabani hali zao, eh? Sasa ni maneno, lakini maana ni kwamba tahajudi kwamba umelala ukaamka. Qiyamul laili ni baada ya usiku. Kwa hiyo tarawih, qiyamul laili, witri, kiamu, unasimama usiku kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo dhuha na ishraki ndio hiyo hiyo.
Ishiraki maana lazima jua fanya nini? Lichomoze, ndio sharaka ishraqi. Dhuha imevutwa kidogo mpaka kabla zawali, ruhusa limiti yake mpaka kabla zawali. Kwa hiyo ni hiyo hiyo wanaislaha kwamba ikiwa mapema sana ishiraki, ikichelewa kidogo duha, lakini ni hiyo hiyo, ni majira kwa mujibu wa nyakati zile, lakini sala ndo hiyo hiyo, uchache wake raka 2 mpaka raka 12. Anasema wa min fawaidiha, na miongoni mwa faida ya sala ya duha ma dhakarahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi qawlihi, ni ile faida ambayo ameizungumza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika tamko lake aliposema, yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa, hupambazukiwa au huwa kwenye kila kiungo cha mmoja wenu kitolewe sadaka. As-sulama hiya al-idhamu wal mafasil, ni mifupa ya mwanadamu alikuwa nayo na hizi joint zake. Joint maana joint, fupa na hizo joint zake. Kullu mifsalin alayka alayhi kullu mifsalin alayka alayhi, subhanallah, kullu mifsalin alayka alayhi kullu yawmin tatlu fi shamsu sadaqa, kila pingili yako, fundo lako katika mwili wako kwako wewe, kila siku ambayo jua linachomoza katika siku hiyo, basi unatakiwa utolee sadaka. Qalu wasulama 360, na sulama ni viungo hivyo 360. Fa alayka kullu yawmin 360 sadaka, kila siku ni wajibu kutoa sadaka ya viungo 360. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume akasema wajuziu min dhalika rak'atani, kitacholipa kutoa sadaka hiyo viungo vyote 360 ni raka mbili. Yarka'uhuma min ad-duha, atakaisali katika sala ya duha. Hadithi hiyo akhrajahu Muslim fi kitabi salati al-musafirina, babu istihbabi salati ad-duha. Hadhihi faidatun adhima, hii ni faida kubwa sana. Badalan min an andhura, baada ya kutazama, hal ataitu bi 360 sadaqa, nimeleta sadaka ya viungo 360, usali rakataini, na sadaka ngapi? Na sali raka mbili, badala ya kwamba kujiuliza, je, nimeshatoa sadaka ya viungo 360? Badala yake wewe sasa ukishapiga raka mbili zako ushamaliza. Fatughni an dhalika 160 sadaqa, itakuwa umetosheleza kwa hilo wewe kwa viungo 360 sadaka utakuwa umetosheleza hiyo kwa kutoa sadaka hiyo. Kwa hiyo raka mbili zinafidia viungo vyako 360 kwa salatu duha. Lakin hadhihi sadaqa laysat sadaqatu mali faqat, hii sadaka si sadaka ya mali tu, bal kullu amalin yuqarribu ila Allah fa huwa sadaqa. Amali yote ambayo utakaifanya ikusogeze kwa Allah tabaraka wa taala, basi ni sadaka. Kullu takbiratin sadaka, takbira unaleta wewe ni sadaka. Wa kullu tahlilatin tahlilia sadaka, na kila tahlilia, yani leo unasema la ilaha illallah ni sadaka. Wa kullu tahmida sadaka, na kila subhanallah ni sadaka. Wa amru bil ma'ruf sadaka, na kuamrisha mema ni sadaka. Wa nahy anil munkar sadaka, kukataza maovu ni sadaka. Wa imatatul adha anil tariqi sadaka, kuondosha maudhi njiani ni sadaka. Wa i'anatu rajuli sadaka, kumpa msaada mtu kwa hali alikuwa nayo ni sadaka, kutumia nguvu yako. Wa kullu shay'in yuqarribu ila Allah min qawlin au fi'lin fa huwa sadaka, chochote kile ambacho kinakusogeza kwa Allah ikiwa ni tamko au tendo, basi ni sadaka. Kwa hiyo sadaka sio mali tu, ieleweke kwamba kila amali ambayo wewe utaifanya basi ujue kwamba ni sadaka. Amali ya kheri ametoa mfano hizo. Kwa hiyo yawezekana kwa wewe kupiga raka mbili, lakini ukafanya tasbihi kama hizi kwa idadi kama hiyo, uko umefanya nini? Umetolea sadaka. Lakini kwa ufupi akasema atakayepiga raka mbili manake ameshatoa sadaka. Na wewe ambaye umekosa raka mbili za dhuha, hauna muda kutokana na mazingira yako, basi na wewe tengeneza mazingira ya kutoa sadaka kwa njia hii, utakuwa bado na huja.
Hujakosa kitu katika hilo. Hiyo ilikuwa ni sala ya witri.